Silsila ya hutuba yetu ya akhlaqu rasul au min akhlaqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia njema. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya tabia njema. Na tulisoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ambayo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekusanya mambo mawili, yani taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Kwa kuwa yeye ana taqwa Allah, ni mcha Mungu, kwa jambo hilo akawa anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kule kuwa na tabia njema ikawa ni sababu ya kupendwa na viumbe. Kwa hiyo ikawa Mtume Muhammad sallam anapendwa na Allah na kadhalika anapendwa na viumbe wake kwa sababu ya tabia njema aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imamu al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, anasema idha hasunat akhlaqul insan, mwanadamu anapokuwa na tabia njema, kathura musafu, la shakka wenye kumfata na kuwa naye karibu watakuwa ni wengi, yani watakaompenda watakuwa wengi. Waqalla muadu, na wanapungua maadui zake. Kwa hiyo siku zote mtu akiwa na tabia njema, basi atapata wengi watakaompenda na watakuwa maadui ni wenye kupungua kwake yeye. Fatasahalat alayhi al-umuru si'ab, mambo yote yaliyokuwa mazito utaona yanakuwa mepesi kwake yeye kwa sababu ya tabia yake njema. Walanat lahu alqulub alghidab, na zile nyoyo zenye hasira, nyoyo zenye hasira, nyoyo zenye ghadhabu zitakuwa zinalainika mbele yake yeye kwa sababu yeye ni mtu mwenye tabia njema. Kwa hiyo tabia njema ukiwa nayo utaona namna ambavyo kwanza unakuwa na marafiki wema wengi na unapungukiwa na maadui. Lakini mwangalie mtu ambaye yeye kwa kila kitu ni mgumu, mkali, na ndo akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad umekuwa laini kwa masahaba. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, la ungekuwa wewe mkali una moyo mgumu, basi lamfadhu min hawlik, hawa masahaba wasingekusogelea, wangekukimbia. Lakini kwa ule ulaini uliokuwa nao, basi imekuwa ni sababu ya hawa kukukimbilia na kuwa karibu na wewe. Kwa hivyo, ikhwatal iman, tabia njema inavuta marafiki na inakimbiza maadui. Tabia njema inawabadilisha watu wabaya kutoka kuwa wabaya na kuwa wazuri. Yaani ukimfanyia mtu wema anakuwa mzuri kwako wewe hata kama ni mbaya, kwa sababu ya ule wema uliofanya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, kwamba hakikisha unauzuia ubaya kwa wema, utaona yule mwenye kukufanyia uadui anakuwa ni rafiki mwema kwako, anakuwa ni laini kwako, hata kama alikuwa ni mkali kiasi gani. Kwa hivyo wema, tabia njema inawabadilisha watu waovu kuwa watu wema. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayosimulia Abi Hurairah radhiallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, watu wenye imani iliyokuwa kamili ni wale wenye tabia njema. Kwa maana sio wale ambao wasiokuwa na tabia njema hawana imani, la, lakini hawana imani iliyokuwa nini?
Kamili, yani imani zao zimepungua, imani zao ni pungufu. Ili katika alama za kuwa kwamba wewe una imani kamili ni wewe kuwa na tabia njema. Kwa ukiwa na tabia njema, basi imani yako inakuwa imefanya nini? Imekamilika. Kwa hiyo hii tabia njema ni ukamilifu wa imani, na maadamu ni ukamilifu wa imani, basi si jambo la kuliwacha, si jambo la kuwa mbali na mtu, bali yatakikana kujipamba na tabia hiyo njema ili kuwa na imani zilizokuwa kamili. Kadhalika tabia njema ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnusuru mja wake yule mwenye tabia njema, akaishi kwa vizuri katika ulimwengu huu, hata na wale ambao wenye kumfanyia uadui wakajikuta wanaishiwa kwa sababu tu yule mtu ana tabia njema. Mama Khadija radhiallahu anha bintu Khuwailid anampa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza namna alivyopokea wahai na namna alivyopata kitetemeko kiasi amerudi kwake, anambia nifunikeni jamani, nifunikeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata uoga, anasema nimepata uoga katika nafsi yangu. Lakini Mama Khadija radhiallahu anha anamwambia la, abshir, wewe furahi tu au kuwa na bishara njema, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Mama Khadija anamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa wewe kukufedhehesha daima. Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha. Na akataja sababu gani zinazofanya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia wallahi innaka latasilu rahimi, wewe unaunga udugu. Yani katika tabia njema ni mtu kuunganisha udugu, kuwa karibu na ndugu zako na sio kuwatenga, ukawa karibu na ndugu zako. Innaka latasilu rahimi, wewe unaunganisha udugu. Kadhalika watusaddiqu alhadith, na maneno yako, au tusdiqu alhadith, unaongea maneno ya sawa. Watusdiqu alhadith, ukiongea maneno usemi uongo, unasema ukweli. Watahmilu alkalla, unabeba mambo mazito mazito. Wataksibu almaduma, na unaunga, watukarri dhaif, na unawakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi alhaqi, na siku zote wewe unakaa katika upande wa kutia nguvu, upande wa haki. Zile nguzo za haki wewe ndio unatia nguvu, utii nguvu kwenye upande wa kudhulumu au upande usiokuwa sahihi. Kwa mambo haya Mwenyezi Mungu la yukhzika abadan, hawezi kukufedhehesha. Kwa hiyo hilo jambo, hiyo ni bishara njema, wala sio bishara kwamba wewe utaangamia au utapata balaa la aina yoyote. Kwa hivyo Mama Khadija radhiallahu anha anamweleza Mtume Muhammad sallam kwamba hizi alama au haya mambo ni katika mahasinul akhlaq, ni katika tabia njema ambazo mwenye kuwa nazo huyo la shaka anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi kumfedhehesha mtu kama huyo. Maneno kama haya unaona vile vile amesifiwa nayo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na bwana mmoja akiitwa Ibn Da'na. Wakati Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipokimbia pale Maka na kuhama kutokana na mateso ya wale watu, akasema mimi siwezi kuishi tena hapa kutokana na sina uhuru wa kuabudu hawa watu, si wazuri, wananyanyasa, wache mimi nitoke nende nje nikamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokutana na huyu Ibn Da'na juu ya kwamba ni adui, lakini akamwambia maneno kama haya, innaka taksibul ma'duma, anamwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Wa tasilu rahimi wa tahmilu alkalla wa tuqarri dhaif wa tuinu ala nawaibi alhaqi. Maneno yale yale ambayo Mama Khadija alimweleza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasifiwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kwa mfano ya maneno yale. Na huyu ndio As-Sadiq Abubakar Siddiq ambayo mara nyingi amesifiwa thania ithnaini kwamba.